Hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa nyasi asili, uwanja ambao siku ya kesho utakuwa na shughuli kubwa zaidi. Klabu ya Simba watakuwa nyumbani kualika Wydad Casablanca ambao wako mbele ya picha yetu wakiwa na jezi nyekundu ambao wamekuja kufanya mazoezi. Hii ni klabu bingwa mtetezi wa mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika, ubingwa ambao wameutwaa msimu uliopita na sasa ni hatua ya robo fainali kutafuta nusu fainali. Unaowaona hapo ndo baadhi ya nyota mbalimbali ambao wameandamana na timu ya Wydad. Labda kingine ambacho kifahamu, Wydad wamewasili siku mbili zilizopita baada ya kujua kwamba ratiba yao inawahusu dhidi ya klabu ya Simba. Simba kihistoria wameshacheza robo fainali si mara ya kwanza. Uwanja huu walicheza robo fainali dhidi ya TP Mazembe kwa mara ya kwanza. Uwanja huu ulishuhudia sare ya 1-1 huku kapteni bora kabisa wa klabu ya Simba John Bocco akikosa pigo la penalty. Na mchezo wa pili wa marejeano Lubumbashi, Simba alikufa 4-1, goli lao pekee likifungwa na star wakati huo wa klabu ya Simba si mwingine Prince Emmanuel Okwi. Lakini robo fainali ya pili Simba walikwenda Afrika Kusini katika ardhi ya Nelson Mandela na kushuhudia wakifa goli 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs. Na mchezo uliofuata katika ardhi hii tena Kaizer Chiefs alikufa goli 3-0. Kama sio tu bahati, usiku ule Simba alikuwa na nafasi ya kukata tiketi kuelekea nusu fainali, lakini waliishia goli 3 na kutoka. Mara ya tatu ni kombe la shirikisho barani Afrika, ilikuwa ni dhidi ya Orlando Pirates wachezaji wa klabu ya kutoka nchini Afrika Kusini kwa mara nyingine tena, na Simba aliibuka na ushindi wa goli 1-0, mchezo ambao Simba ilipata pigo la penalty iliyotafutwa na Bernard Morrison ambaye kwa sasa anakiponda pale kwenye klabu ya Yanga, na tukaona Shomari Kapombe show me the way akiweka kunyavu. Mchezo wa marejeano kila mtu alishuhudia, Simba alikufa 1-0 usiku kabisa, na mchezo ule wa robo finali ulikwenda hatua ya penalty na Simba ikaaga pale kwa penalty ya Inonga Baka na Simba wakati nafasi. Hii ni mara ya nne klabu ya Simba wanacheza robo finali, lakini ni mara ya tatu klabu ya Simba wanacheza hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Swali ni je, mzimu wa kuishia robo finali Robertinho, Juma Mgunda wataweza kufuzu na kuingia nusu finali kwa mara ya kwanza katika uwekezaji huu mkubwa wa Mohamed Dewji, Mo Dewji? Hilo ni swali kubwa ambalo tunalisubiri siku ya kesho majira ya saa 10 katika uwanja huu, mnyama anakabiliana na Wydad Casablanca. Zipo tambo zinazungumzwa kwamba Simba sio mara yao ya kwanza kukutana na mabingwa watetezi na kufanya vilivyo bora. Ikumbuka mwaka 1981 pale katika jiji la Mwanza CCM Kirumba alikuja National Al Ahly akiwa bora kabisa na alikufa goli 2-0. Lakini 2003 Zamalek kutoka nchini Misri na wao walikionja kile chakula kichungu cha klabu ya Simba. Simba kina Juma Kaseja, Lumigisa Badata, lakini sio hao kina Ramadhan Waso, sijui kina wachezaji wengi wa zama zile kina Nteze na wengineo waliweza kuitoa Zamalek katika ardhi ya Misri, na hii ni mara yao ya tatu wanakutana na bingwa mtetezi katika hatua za mashindano makubwa ya vilabu barani Afrika. Simba dhidi ya Wydad. Je, historia itakumbukwa? Simba atafuzu kwa mara ya kwanza kwenda nusu fainali? Hilo ni swali kubwa ambalo Watanzania kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu anategemea kuona vijana wake wa klabu ya Simba kesho wakikata tiketi kuelekea nusu fainali. Hilo ni swali gumu ambalo litajibiwa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao una historia kubwa sana na klabu ya Simba. Katika ardhi hii, katika mashindano ya kimataifa, Simba kwenye miaka karibuni kafungwa mara mbili tu, Jwaneng Galaxy na Raja Casablanca ambao walimpasua goli 3-0, lakini Jwaneng Galaxy walishinda 3 katika uwanja huu ambako 3-1, na Simba alijikuta aking'olewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na ndipo alipodondokea kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Hiyo ni simulizi fupi ya Simba na mashindano ya Afrika, lakini pia namna gani Simba ana deni kubwa la kukata tiketi ya kuvuka kwa mara ya kwanza kuelekea nusu fainali katika miaka hii ya karibuni. Mimi ni Isike, lakini niko hapa Benjamin Mkapa. Ndoto inatakiwa kuwa na katika hamasa kule maeneo ya Chalinze, afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali aliweka wazi kabisa kwamba Simba wanataka kuvunja rekodi yao wenyewe ya kwenda nusu fainali ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ukiangalia kwenye orodha ama ile leja ama jedwali la viwango vya Afrika kwa ubora kwa vilabu, nafasi ya kwanza wako National Al Ahly, nafasi ya pili wapo Wydad Casablanca, alafu nafasi ya tatu na ya nne bado unakuta timu za nje ya CECAFA, lakini nafasi ya tisa wapo klabu ya Simba. Kwa hiyo kesho ni nafasi ya tatu kwa ubora dhidi ya nafasi ya tisa kwa ubora barani Afrika. Waandishi wa habari tumejitokeza kwa wingi kushuhudia mazoezi haya ambayo ni ya mwisho kabisa kabla hawajakwenda kwenye mchezo mkubwa hapo siku ya kesho. Lakini leo kumefanyika presi hapa, miongoni mwa presi iliyokuwa ina maswali mengi kutoka kwa waandishi ni presi ya klabu ya Simba dhidi ya Wydad. Simba Robertinho amezungumza mengi, lakini Shomari Kapombe pia amezungumza ya kwake. Lakini kwa upande wa Wydad Casablanca, kocha wa Wydad ameonekana kuwa anaifahamu klabu ya Simba vya kutosha, lakini pia hata mchezaji aliyeandamana naye kwenye mazungumzo haya na waandishi wa habari ameonyesha kuiheshimu klabu ya Simba na kuamini ubora wao, lakini pia wanaamini kwamba wana nafasi ya kufanya kitu. Huyo mwenye dread unayemwona hapo ni kijana mdogo tu ambaye amekulia kwenye klabu ya Wydad tokea kwenye youth na sasa yuko timu yao kubwa ambayo ndo hii yupo hapa. Lakini kingine kinachowasaidia Morocco ni namna ambavyo wamekuwa na uzalishaji mkubwa sana wa wachezaji, lakini pia wamekuwa na mipango mingi mizuri kuhusu soka. Tukumbuke ukienda kwenye timu ya taifa ya Morocco ni juzi tu kwenye mashindano ya kombe la dunia wamefanya kitu ambacho Afrika kwa miaka nenda rudi hawajawahi kukifanya kwenye mashindano ya kombe la dunia. Baada ya kukata tiketi kucheza mpaka nusu fainali, sio kitu hata kidogo, kwa maana ya kwamba mpira kwao ni kitu kikubwa sana. Tazama namna ambavyo wachezaji taratibu wanaendelea kujiandaa, kujiweka sawa kimwili, lakini unaona hapo kuna wachezaji ambao wachache sana wa kigeni ambao wanatoka nje ya nchi zile za Kiarabu. Wachezaji wengi wa kigeni wanatoka nje ya Morocco, ni wanatoka Tunisia, wengi wanatoka Misri na wengine wachache ni Algeria. Lakini ukiona wachezaji ambao wanatoka kwenye nchi kama za Nigeria, Congo, unaweza kujua namna ambavyo Wydad ni wakubwa sana. Wydad na Simba ni kesho. Ukiangalia kwenye makaratasi unaiona Simba haina nafasi, lakini namna ukiitazama Simba kwenye michezo hivi karibuni chini ya Robertinho wameendelea kuwa bora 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 sana, na kinachowanogeza zaidi ya makachumbari zaidi ni baada ya kupata ushindi dhidi ya Yanga katika dabi ya Kariakoo ambayo ilipigwa siku ya Jumapili iliyopita katika uwanja huu, mnyama akibuka na ushindi wa goli 2 kwa duara. Hiyo.